Tufuatane bila overtaking, hatuendi mbali, hatuna speed. Ndumberi ni hapa tu, na tukifika Ndumberi, wale walio na magari, ukipewa direction ya where to park, please don't be in story of where to park. Tunapatiana directions. So asanteni sana.
Asante, thank you, Pastor Sir James. Betty's beloved family are here. We are here for you for the day. We will get through. Asante, Pastor Sir James, because of those announcements. And tunaomba wale mko pale nje, kindly tupunguze kelele ndio tusikizane. Like Pastor Sir James has said, hatutakuwa hapa muda mrefu, just a few minutes and we are done. Upon viewing, we will have an arrangement where mtu akiview ni kuenda tukichomoa.
As we are laying to rest our sister, maximize your time. Maximize your time. I repeat again, maximize your time. Do all what you can do today. Tomorrow is not a guarantee.
Yes.
If you can pray, pray today.
Yes.
If you can support anyone, support today.
Yes.
If you can take care of your children, take care of them today.
Yes.
Today belongs to us. Tomorrow belongs to God.
Yes.
And when tomorrow comes, call it today. Name it today.
Hapa ndio watu wanatokea. Ngojeni mtaona the family inatokea hapa.
Guys, leo ndio ile siku ilikuwa ya kuzindikisha rafiki yetu na artist wetu wa gospel singer Betty Bayo ambaye tunampenda sisi kama Wakenya. Na hata sio Wakenya peke yao, hata nje ya nchi anapendwa. Leo ndio ilikuwa siku ya kwenda kumsindikisha na tumetoka huko Ndumberi. Nakwambia tumetoka huko Ndumberi Stadium na mimi kenye nimeona akikaa na watu vizuri. Watu walikuwa wamejazana. Watu walikuwa wamejazana, watu walikuwa wanakaa na utaratibu, hakukuwa kelele, hakukuwa nini. Yaani watu wamekaa na kiheshima. Watu wamekaa na heshima, wakangojea hadi dakika ya mwisho, mpaka maombi ya mwisho ikaisha. Ndio sasa nini, ndio mwili wa Betty Bayo ukatolewa, ukapelekwa, ukaingizwa kwa gari, ndio apelekwe mahali alikuwa anaenda kuzikwa. Mahali alikuwa anaenda kuzikwa na hapo nasikia ni na huko saidi za Kamiti Kona na hapo. Wacha nikwambie, haki kaa na watu vizuri. Kaa na watu vizuri. Mi nimeona mazishi ya kiheshima. Mazishi ya kiheshima. Ukiangalia hata venye Tash alikuwa tu amekaa na heshima zake, na Kanyari alikuwa tu hapo na heshima zake. Yaani hakuna furugu, hakuna mambo mingi, hakuna aibu. Haki nimefurahia. Hata kama ni kwa kifo, nimefurahia vile watu wamebehave na wamebehave vizuri. Usidanganywe na mtu ati usikize na huko ati kulikuwa, kulikuwa, kulikuwa. Mimi nilikuwa hapo, hiyo mazishi ilikuwa mazishi safi. Kenye tu tunaweza sema ni Betty alale salama. Hata ukiona venye ilitolewa pale kwa mochari, watu walikuwa wamejazana hivi. Pale KU kwa mochari, watu walikuwa wamejazana hivi. Yaani mazishi watu wamejazana. Hadi mazishi kama hiyo niliona ile watu walikuwa wameenda kwa Raila. Wakenya walikuwa wamejazana hiyo KU kwa sababu ya Betty Bayo. Hata mnenaji mwenye aliongea pale kwa mochari alisema watu waende polepole juu Ndumberi sio mbali, waende polepole juu watu walikuwa wengi.
Watu walikuwa wengi. Rest in peace Betty. Rest in peace Betty.